Tofauti sana kwa maana baraka za Mungu, lakini pia ni siku ambayo tupo kwa ajili ya maandalizi ya vijana wetu watakaoanza wiki lao kesho. Hawa vijana wamekuwa ni wa baraka kwa sababu wamepata wiki la baraka, wiki la Christmas. Kwa hiyo hebu wazazi tuwasapoti hawa watoto ili mambo yao yaende vizuri. Lakini hiyo Krismasi siku ya Alhamisi, kama kawaida ya familia ya Mji wa Makimbilio, tutakula pamoja, tutakunywa pamoja. Lakini pia msisahau kuwakaribisha majirani, tule nao pamoja. Jina la Bwana libarikiwe. Naamini hakuna kitakachopungua. Tena uwe na amani tu, usije ukasema mimi ngoja niweke akiba, inawezekana nikienda kule sishibi. Hapana, usifanye hivyo. Usifanye hivyo. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu wetu anaweza na zaidi ya kuweza. Tena hata kama una mgeni alikutembelea Krismasi nyumbani kwako, usimwache, mlete aje ale. Basi kama alivyotangaza, idara zetu zitakuwa na uchaguzi Dodoma kule ngazi ya kitaifa, na mimi nawajibika kuwepo kwenye uchaguzi ule wa Tebe, kwa sababu mimi ni mwinjilisti wa kitaifa, natakiwa niwepo kwenye ule uchaguzi. Lakini pia natakiwa niwepo pia kwenye uchaguzi wa nguzo na viongozi ambao Tebe itafanyika tarehe 9 na nguzo na viongozi tarehe 10. Kwa hiyo mimi nitatoka hapa tarehe 8, nitasafiri kuelekea Dodoma, kurudi tarehe 11. Maombi yako ni ya muhimu sana sana. Haleluya. Lakini pia kijana wetu Komba pamoja na mzee wetu wa uchumba watakuwa na safari kuelekea Moshi kwa ajili ya kwenda kutoa mahari kule. Itakuwa Ijumaa tarehe 26, na kwa sababu wana usafiri wao tarehe 26 watafika Moshi, 27 watafanya shughuli zao, na 27 hiyo hiyo watakuwa wanageuza kurudi huku. Kwa hiyo maombi yako ni ya lazima sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Mungu amtie nguvu sana mzee wetu, safari hii atatembea sana. Haleluya. Hizo ni baraka, sema amen. Sasa ibada yetu ya Christmas itakuwa kama ifuatavyo. Tutakuwa na maombi saa 3 asubuhi mpaka saa 3:30. Kwa hiyo ibada kuu itaanza saa 3:30. Alafu tutaendelea mpaka wakati wa kula na kunywa na nini na nini, tukiondoka kwa heri. Sema amina. Sema amen. Hebu geukie jirani yako. Muangalie kwa kumaanisha usoni kwake. Ukimwona ana aibu mwambie kwa nini una aibu? Yaani unamwangalia kabisa, yani muangalie kabisa kama macho yako yana moto, muangalie. Ukiona anakuonea aibu mwambie, vipi ndugu yangu, mbona una aibu? Haleluya.
Mungu amenipa neno la kusema na kanisa, lakini nilipokuwepo hapa tangu tumeanza ibada yetu mpaka sasa hivi, Bwana amenipa ili neno la Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14-15. Tutasimama, tutalisoma hilo neno, tutaingia katika maombi mpaka Mungu anasukuma tufanye haya maombi kabla ya neno, basi ujue kuna kitu anataka kirekebishwe. Naomba usimame, naomba usimame, alafu tusomee ili andiko.
Kitabu cha Nyakati wa Pili 14 7 mstari wa 14 hadi wa 15. Neno la Mungu linasema,
Sikiliza kwa makini, naomba usimame. Usiandike hilo, usiandike. Hiyo sio somo. Hiyo Bwana anataka aondoe makando kando yaliyoko kwenye mioyo ya watu ambao wanafanya nguvu ya Mungu inashuka. Tunapokea kiwango cha chini cha utukufu wa Mungu kwa sababu ya baadhi ya watu. Unajijua haujakaa vizuri mbele za Mungu. Kwa hiyo tunaanza kwa kuomba rehema kwa Mungu kupitia ile neno ambalo ni ahadi ya Mungu. Hebu tusomee.
ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikia maombi ya watu waombao mahali hapa.
Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana anasema watu walioitwa kwa jina langu. Kuna mtu hapa ambaye hajamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake? Wote nafikiri mmeokoka, si ndio maana yake? Maana yake mmeitwa kwa jina la nani? Kwa jina la Mungu. Na Mungu anakujua, Mungu ananijua. Lakini anahitaji sisi tujinyenyekeshe kwake na kuomba na kuziacha njia zetu mbaya. Ameona katikati yetu. Ameona katikati yetu kuna watu wana njia ambazo sio sahihi, na anataka tuziache hizo njia. Ndipo atakapofanya nini? Atakaposikia maombi yetu tutakaoomba mahali hapa, ndipo atakapotusamehe, ndipo macho yake yatatuangalia. Unajua, unaweza ukafikiri uko mbele za Mungu, kumbe Mungu hata kuangalia, amegeukia pembeni. Unaweza ukafikiri unaomba Mungu anasikia, kumbe Mungu kaziba masikio, hasikii, kwa sababu alishasema Mungu hasikii wenye dhambi. Kwa hiyo tunataka tuondoe. Mwanangu, chunguza moyo wako. Chunguza moyo wako. Kama kuna kitu chochote ambacho unajua kabisa kimemfanya Mungu asikuangalie au asifungue masikio yake akusikilize, muombe Mungu akiondoe, kwa sababu huu muda utakaochukua hapa kusikiliza neno na tunaanza kuomba alafu wewe ukatoka sifuri, sidhani kwamba ndio lengo lako. Sio lengo lako ingia kanisani utoke kama ulivyokuwa. Unatarajia utoke nyumbani mwa Mungu ukiwa umepata malisho, ukiwa umebadilishwa, ukiwa umehuishwa. Hata kama ni magonjwa yabaki hapa, hata kama ni shida zibaki hapa, lakini Mungu hawezi kafanya kwa mtu ambaye hajakaa vizuri katika kiti chake cha enzi. Haleluya. Hebu nenda mbele za Bwana sasa kwa kumaanisha, omba rehema. Sikiliza, asiniambie mtu kwamba mimi niko safi. Hata mawazo yako yenyewe tu yanaweza kukutenga na upendo wa Mungu. Hata fikra zako, hata macho yako, hata kuenenda. Yani hivyo, mwambie Baba nitakase, naomba Baba nirehemu. Tuanze pamoja na Bwana tukiwa fresh. Baba Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu, naomba neema ya neema ile izidio juu ya watoto wako wa mji wa makimbilio.
Takatifu Mungu ishie, damu yako ya thamani, damu ya mwana kondoo na neno la ushuhuda likasimame mbele yetu, Mfalme mwema, likatuoshe na kututakasa. Yehova Shama, kanisa lako tupate kibali Mungu. Wako watu wanastahili kupokea baraka zao, wako watu wanaostahili kupokea uponyaji, lakini Mungu unakuwa hauwezi kushuka kwa viwango ulivyovitaka kwa sababu ya mapungufu tulionao. Mungu, ninaomba takasa Bwana, takasa Bwana, takasa Yehova, takasa damu yako, takase damu yake, takase, takasa mawazo yao, takasa fikra zao, takasa matendo yao, takasa kutenda kwao, takasa kuingia kwao, kutakasa kutoka kwao. Toshalika ripo soko paraka takasheli morika poto shantarika patakabo. Yesu, damu yako ya thamani iliyomwagika msalabani, Yesu itukumbuke leo, ituoshe leo, itutakase leo. Mungu wa mbingu na nchi, tunataka Mungu tukusikie leo. Umetuandalia nini Jehova? Omba mwanamke, omba mwanaume, omba kijana wa kiume na wa kike. Lia mbele za Bwana kama waweza, lia. Lia, uomboleza mbele za Mungu wako. Wewe unajua, wewe unajua. Kama unajua kwamba Mungu wako ni wa rehema, basi muendee kwa moyo wa unyenyekevu, muendee kwa moyo wa kupondeka, muendee kwa moyo wa kushuka na kuomba. Risheketaraba rishekeriababa koshilia marika toko paraka takata kapo. Bwana anapendezwa na kweli iliyo moyoni. Bwana anapendezwa na kweli iliyo moyoni. Omba rehema mwanamke, omba rehema mwanamke, omba rehema mwanaume, omba rehema kijana wa kiume na wa kike. Usijikaze, usijikaushe, jiachie kwa Mungu wako, jiachie kwa Mungu wako. Mungu aone moyo ulioshuka, Mungu aone moyo uliopondeka, Mungu aone moyo ambao una toba ndani yake. Shalika lika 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 poto shalika potoria marakata shakataka poroko toko pataka yakashaka rabosoko paramotokoto rakasheri marika poto. Damu yako Yesu, damu yako Yesu, kumbuka imemwagika pale msalabani, ni kwa ajili yetu. Baba tukumbuke, Baba tukumbuke, futa uovu wetu, futa Bwana, futa, ondoa, ondoa kila kwazo Bwana katikati yetu, ili Mungu usitunyime haki zetu, ili Mungu usiache kututembelea, ili Mungu usiache kututendea fadhila na rehema, ili Mungu usiache kutuponya, ili Mungu usinyamaze tunapokuita. Rasekete kiporobo sakata sharikaramo parakate shantarapa sakaporokotoko parakate. In the mighty name of Jesus, Father, we thank you. Thank you, Father, for your forgiveness. Thank you, Father, for your guard and security. Toshalika rika borosokopata. Katika jina la Yesu sema amen. Sema amen tena. Sema amina tena. Nikuombe ukae. Najisikia hata uwepesi wa kuja kwako na kukuletea kile ambacho Mungu alinipa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kama unaandika, andika ahadi za Mungu kwa wenye roho iliyotubu. Ahadi za Mungu kwa wenye roho iliyotubu. Ahadi za Mungu kwa wenye roho iliyotubu. Kichwa cha somo tu hiki kilinipa mimi ukakasi wa kwenda moja kwa moja kufundisha, wakati Mungu somo lenyewe linalenga watu wenye roho iliyotubu. Sasa kama ungelipokea mafundisho ukiwa na roho ambayo haijatubu, manake ungetoka dry, ungetoka kapa, yani ungeondoka kama ulivyokuja, wala usingepokea chochote. Lakini kama kweli umeonyesha roho iliyotubu mbele za Mungu, basi ahadi za Mungu utakwenda kuzipokea katika jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Labda niulize kama ni kama swali hivi, ni kwa nini watu, au inawezekana hata wewe mwenyewe unadhani kwamba Mungu anapendelea? Kwa nini huwa tunadhani ya kwamba Mungu anapendelea? Mpaka tunafikia mahali tunaona kabisa hata neno la Mungu analosema mwenyewe kwamba mimi Mungu, yani Mungu hana upendeleo, Tunaona kabisa hilo neno ni neno la kisanii, lakini Mungu ana upendeleo. Na sio siri. Hata hapa tulipo, ukimtazama ndugu yako kushoto, ukamtazama ndugu yako kulia, ukamtazama ndugu yako aliyoko mbele yako au nyuma yako, ndani ya nafsi yako unaweza ukahisi kwamba Mungu ana upendeleo. Huo ndio ukweli. Mawazo ambayo yatatokea kwako ni kwamba utaona tu kwamba Mungu ana upendeleo. Unaweza kumwangalia mwenzako na unajua historia yake ya maisha yake. Ni wapendwa, tuko wote pamoja katika nyumba ya Mungu, tunamtafuta Mungu wote kwa pamoja, tunafundishwa na mchungaji mmoja, tunasikiliza neno moja la Mungu kutoka kwenye Biblia, lakini mmetofautiana sana kiasi kwamba una ujasiri kabisa, yani una ujasiri kabisa wa kusema kwamba Mungu hapana bwana, Mungu anasema tu uongo kwamba apendelei. Hapana, anapendelea. Unaweza kwa ujasiri ukasema hivyo. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini nataka nikuhakikishie mchana wa leo, Mungu hana upendeleo. Haleluya. Mungu hana upendeleo. Shida wanangu tunazo sisi, shida zinazotufanya sisi mpaka tukatofautiana ni sisi wenyewe. Mungu hahusiki kabisa. Haleluya. Mungu hahusiki. Yaani Mungu yeye, kwa sababu kwanza hana upendeleo namba moja, lakini yeye ni Mungu mwenye haki. Hawezi akampendelea. Yaani Mungu mwenye haki manake anampa mtu kulingana na haki yake. Anamuinua mtu kulingana na haki yake. Anamponya mtu kulingana na haki yake. Sio kwa sababu umeomba sana. Kuna mambo ambayo hujakaa sawa, ndio maana hiyo haki umeikosa. Sasa nisikilize vizuri leo ili utoke ukijua. Haleluya. Isaya 57 mstari wa 15 mpaka ule wa 18. Jina la Bwana libarikiwe. Isaya 57, soma mstari wa 15 mpaka ule wa 17. Soma mpaka wa 17 kwanza.
Neno la Mungu linasema, maana yeye aliye juu, aliyetukuka, akaaye milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi: nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea.
Yeah. Ndiyo. Ndiyo. Pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea.
Yes, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu
Ili kuzifufua roho za wanyenyekevu
na kuifufua mioyo yao waliotubu.
na kuifufua mioyo yao iliyotubu. Hebu subiri kidogo mwanangu, tutaendelea mstari mwingine. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu anajiweka wazi kwamba yeye ni nani. Anasema yeye ni mtakatifu. Yeye ni Mungu akae mahali pa juu palipoinuka, mahali palipo patakatifu. Yeye ni mtakatifu. Anasema nakaa mimi na watu wenye mfano wa utakatifu. Sio mfano, yani watu watakatifu kama mimi. Sehemu nyingine kwenye Biblia anakuambia hivi, iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Sasa Mungu anasema hivi, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu. Jina Bwana libarikiwe. Mungu ili aweze kukaa pamoja na wewe mahali patakatifu palipoinuka, lazima uwe na roho iliyotubu. Lazima uwe na roho iliyonyenyekea. Sio nisikia vizuri? Sio nisikia vizuri? Ili kwamba aweze kuifufua hiyo roho. Hiyo roho ambayo imekandamizwa, ambayo kuna vitu vyako vilichukuliwa, ambapo kuna magonjwa yalitupiwa, ambapo kuna nini, kwa sababu wakati hayo yanafanyika Mungu hakuwa pamoja na wewe, pamoja na kwamba ni mtoto wake, yeye aligeukia pembeni. Kwa hiyo wachawi wanakufanyia wanavyoweza kufanya, watu wabaya wanafanya wanavyoweza kufanya, Chochote kinakugomea kwa sababu Mungu hakuwa na wewe. Kwa nini? Haukuwa na moyo uliotubu, haukuwa na moyo ulionyenyekea. Kwa hiyo Mungu alikuwa hashughuliki na wewe. Lakini utakapokuwa na moyo uliotubu na kunyenyekea, anasema atazifufua hizo roho za watu ambazo zilikandamizwa, zilionewa, ziliporwa haki zao, zilinyang'anywa afya zao. Mungu atafufua pale tu utakapokuwa ni mtu wa kuishi maisha ya toba na ya kunyenyekea. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. 16 anasema, kwa kuwa sitashindana na watu siku zote, wala sitakuwa na hasira siku zote, maana roho ingezimia mbele zangu na hizo nafsi nilizozifanya. Kwa sababu ya uovu wa kutamani kwake naliona hasira. Kwa sababu ya uovu wa mwanadamu wa kutamani kwake, Mungu aliona hasira, akampiga, akasema nikampiga na nilificha uso wangu, nikaona ghadhabu, naye akaendelea kwa ukaidi kuifuata njia ya moyo wake mwenyewe. Yaani Mungu, ilifika kipindi taifa zima la Israeli hakuangalia aliyefanya vizuri, hakuangalia aliyekuwa na moyo wa toba, hakuangalia aliyekuwa na moyo na roho iliyotubu, hakuangalia, ila aliwakasirikia wote. Yaani alikuwa akipiga anapiga wote. Alikuwa akileta hukumu analeta hukumu kwa wote. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa alipofika mahali akasema, lakini kwa nini nishindane na roho ya mwanadamu mkaidi? Kwa nini nihangaike na mtu asiyenipenda? Kwa nini nihangaike naye? Akasema sasa mimi nitakachokiangalia, mtu nitakayemwona ana roho iliyotubu, mtu nitakayemwona ana roho iliyonyenyekea, huyo sharlapotoko parata, huyo ndiye nitakayefanyaje? Nitakayefanyaje? Anasema huyu, anasema ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo yao waliotubu. Yaani yeye atakapoona tu roho iliyotubu, atakapoona tu roho iliyonyenyekea, hiyo ndio atakayedili nayo. Huyo ndio atakayehangaika naye. Huyo ndiye atakayepokea ahadi za Mungu, sio wote tena. Na yeye ameona kabisa swala la kupiga wote anaonea, ngoja nichague wale ambao wako tayari kwenda pamoja na mimi. Haleluya. Ndio tunalikuta neno la Mungu anasema, ninawapenda wale wanipendao nao wanitafutao kwa bidii, ndio watakaofanyaje? Sasa haya mazingira ndio yanayofanya mtu unakuja kushangaa watu wawili wanaokaa sehemu moja, wanaofanya kitu kimoja, wanaomwabudu Mungu mmoja, wanayefundishwa na mchungaji mmoja, wanayesoma Biblia moja, wametofautiana sana. Matokeo yake mmoja katikati yao anasema Mungu anapendelea, mbona huyu yuko hivi na mimi siko hivyo? Mbona huyu anabadilisha manguo kila siku? Inawezekana masanduku yamejaa manguo, lakini mimi sina hata za kubadilisha. Wakati sisi ni watoto wa mji wa makimbilio wote, wakati sisi tunaingia na tunatoka wote, tena mimi niko vizuri. Kwa nini? Biblia inasema ninawapenda wale wanipendao, nao wanitafutao kwa bidii wataniona. Kama ni swala la kuziona baraka za Mungu, mpende Mungu kwa moyo wako wote, mtafute kwa bidii, uwe na moyo uliotubu, uwe na moyo uliotubu, moyo uliopondeka, moyo ulioshuka. Ukiambiwa acha hiki acha, ukiambiwa fanya hiki fanya. Rosha kataka poropoto. Sasa utakaa huku ukitafakari kwamba kwa nini? Kwa nini? Kwa nini Mungu anapendelea? Mungu anatudanganya kwamba hana upendeleo. Ni kweli Mungu hana upendeleo. Shida ni kwamba mwanangu, hutaki kuwa na moyo uliotubu, hutaki kuwa na moyo ulionyenyekea, hutaki kumpenda Mungu kwa moyo wako wote, hutaki kumtafuta kwa bidii. Shida ndio iko hapo. Unachanganya mambo. Haleluya. Unachanganya mambo mwanangu. Na yeye alishasema sasa sina sababu.
Sina sababu. Yule atakayefanyaje? Yule atakayenitafuta uso, yule atakayenitafuta, yule atakayeonyesha kushuka na kwenye, huyo ndo nitakayeshughulika naye. Haleluya. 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 Yaani anasema hivi, nimeziona njia zake. Yaani mtu mwenye moyo ulioshuka, mtu mwenye moyo wa kutubu, anasema nimeziona njia zake. Huo ni mstari wa 18 nasoma hapa. Nimeziona njia zake nami nitamponya. Sio atawaponya, nitamponya yule ambaye nimeona njia zake. Yule ambaye nimeona na nitafuta kwa bidii. Yule ambaye nimeona kwamba yani moyo wake umeshuka na kupondeka. Ukijikuta umemkosea Mungu hauna amani. Yaani utagalagala, utatafuta haki ya Mungu mpaka uone kabisa kwamba namu Mungu amekusikia. Ni huo ndio Mungu anawaangalia. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio anaotafuta mtu wa namna hiyo. Akishampata anasema nitamponya huyu. Kama ni ugonjwa atakuponya. Kama ni maskini atakuondolea. Kama kuna watu wanakuonea atapigana na maadui zako. Kama ni watu wanaotaka kukushusha chini atapigana nao. Yeye atakuinua. Wakati wao wanakushusha yeye atakuinua. Wakati anasubiri wewe utaibika, Mungu ndo anakupa wewe sasa kuinuliwa. Yaani Mungu anachokiangalia ni mtu huyo. Mtu anasema hivi, nitamwangalia, nitamponya. Yaani manake ni mmoja, sio kwa pamoja. Jina Bwana libarikiwe. Ndio maana watu tunaingia hapa kanisani wakati mimi ndio naweza nikafili kwamba hapo utukufu umeondoka, kwa sababu mimi nimewabeba wote. Yaani ninyi wote mko kwenye sehemu ya damu yangu. Kwa hiyo chochote ambacho kinafanyika nje na utukufu wa Mungu, mimi lazima nihisi kupungukiwa, lazima nihisi kupungukiwa. Lakini wewe ambao umesimama kwenye kweli ya Mungu, utaziona tu utukufu, kwa sababu Mungu yeye anakulenga wewe. Umefanya vizuri, Mungu atakufanyia vizuri. Umekaa vizuri, utaona utukufu wa Mungu wewe. Lakini mimi ninaowabeba wote lazima nijue kabisa hapa mkono mmoja umelemewa, hapa kidole hapana hakiko vizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana wakati mwingine nasimama nasema hapa kuna mtu amenajisi kanisa. Haleluya. Yaani mimi siwezi nikasikia amani kama katikati yetu kuna mtu ameharibu. Siwezi. Maana yake kama nitasikia hiyo amani ya kutosha, maana yake mimi sijawa mtumishi wa nani? Sijawa mtumishi wa Mungu, wala sijamwakilisha Mungu. Maana yake Mungu anatumia jicho langu, Mungu anatumia ufahamu wangu, Mungu anatumia moyo wangu kufili vitu vinavyoendelea katika nyumba yake. Praise the name of the Lord. Kwa hiyo lazima uone kwamba hii Mungu anaposema nitamwangalia, nitamponya yule aliyefanyaje? Aliyeonyesha kuwa na moyo wa unyenyekevu, aliyenitafuta. Biblia inasema katika kitabu cha Isaya 66. Jina Bwana abarikiwe. Anasema watu hawa mimi ndio nitakaoangalia. Watu wa aina gani? Watu wanyonge, watu wenye mioyo iliyopondeka, wanyenyekevu, watetemekao wasikiapo neno la Mungu. Hao ndio nitakaoangalia. Maana yake Mungu hapa jicho linamwangalia mtu mmoja mmoja, ana moyo wa aina gani? Ana toba ya aina gani? Ya kubabaisha, ya ukweli? Ana moyo uliopondeka wa aina gani? Wa kweli au ukweli amemaanisha kutoka ndani ya moyo? Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anatoa nafasi ya watu kujiachilia, watu kutafuta uso wake. Alafu unakuta watu macho makavu kama nini? Yaani Mungu hajaona mtu aliyetubu hapo manake. Haleluya. Haleluya. Hakuna toba ya kweli. Hakuna toba ya kweli. Hakuna. Manake ndio mnalazimisha sasa wachungaji waanze kukuambia wewe kuja hapa, alafu aanze kukusomea risala. Lakini Mungu akikupa nafasi kwa siri yako wewe na Mungu wako utubu, hutaki. Ukafikiri uko salama, tunaona unayoyafanya katika ulimwengu wa roho, tunaona. Jina Bwana libarikiwe. Sure, I'm telling, yani I saw in the, yani kwa jina la Yesu ninakuhakikishia hauwezi kuwa salama kwa mambo ukizoelea aina fulani ya dhambi, lazima Mungu anionyeshe. Lazima. Na nimeona mara nyingi. Lakini tuna kifua cha kichungaji. Siwezi kukuabisha hapa, mimi nakupa tu nafasi. Kama hata ile neno aliloliachia kwangu, maana yake kuna watu wanawatafuta hawaponye. Wasipotaka kuponya wakaendelea na ujinga na ujinga na ujinga. Kuna siku anamwanika. Amen.
Amen. Wako wengi niliowaita, nikamwambia wewe nimekuona katika ulimwengu live unafanya 1 2 3, uongo kweli. Unakuta mtu jasho unamtoka mpaka anataka kuzimia. Na inaishia hapo hapo, kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu. I know kwamba shetani yuko kazini na Mungu yuko kazini. Hapa watu wawili wanafanyaje? Yani kila mtu ana kampeni yake. Sasa sisi tunakutia nguvu katika Roho Mtakatifu ili uweze kushinda haya, au ikitokea, kwa sababu kwenye vita lazima unaweza ukapigwa ngwala kuanguka. Lakini je, are you strong enough to stand up? Una nguvu za kutosha uinuke, usonge mbele. Umwambie Mungu, Mungu hapa sasa unaniambiaje? Manake hapa nishachemka hapa, unaniambiaje Mungu? Muonyesha moyo wa unyenyekevu, roho iliyotubu. Ila Bwana ibarikiwe sana. Watu hawa ndio Mungu anawaangalia, watu wenye moyo uliopondeka, watu wanyenyekevu, watu wanaotetemeka. Yaani unapolisikia neno la Mungu ni kama vile nilivyosema hivi, Bwana anahitaji tusimame tuombe rehema kabla hatujaanza kusikia neno. Hilo ni neno ambalo litakiwa utetemeke, hata kama ulimuonea wivu mwenzako, hata kama ulimfyonya, hiyo nayo ni dhambi mbele za Mungu, haiwezi kukuhesabia haki wewe. Haleluya. Haleluya. Kanisa la Mungu, haleluya. Natamani watoto wa mji wa makimbilio, yani kila mmoja abarikiwe, kila mmoja Mungu amuone na amtendee fadhila na rehema, kwa sababu ndio ombi langu. Sasa kama wewe unapiga chenga, unapiga chenga, hutaki kuwa katika mstari, Mungu awezaje kukubariki? Mwisho wa siku utaona Mungu anapendelea, hata kanisani utaondoka, kwa sababu unafikiri amependelea wengine. Wengine wamekaa kwenye laini, wengine wamekaa kwenye mfumo, wengine wameishi maisha ya kuogopa na kutetemeka. Wewe je? Wewe je? Umegeuza walokole kwa dini? Mungu hawezi kuwa hivyo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani mimi ile neno limeniogopesha sana. Anasema risheke parapato. Kwa sababu ya uovu wa kutamani kwake naliona hasira. Uovu wa kutamani kwake naliona hasira, nikampiga na nilificha uso wangu, na nikaona ghadhabu, naye akaendelea tu kuyafanya hayo kwa ukaidi. Yaani nimeficha uso wangu, simuonekani kwa jambo lolote. Yaani mtu anaona mambo hayaendi, kila akifanya hiki hakiendi, kila akijaribu kuomba maombi ya makavu, haoni flow yoyote ya Roho Mtakatifu, ni mkavu. Hata akiomba kuanzia sasa haoni dalili, lakini bado ameendelea kuwa na moyo mkaidi. Hajagundua kwamba mimi kuna mahali nimemkosea Mungu, ndio maana Mungu anitembelei. Sasa Mungu akasema mimi sina haja ya kuhangaika na watu wa namna hii, ngoja tu nihangaike na wale watakaokuwa wako tayari na kuwa na moyo wa kufanyaje, wa kutubu. Haleluya, haleluya. Uovu wa kutamani. Ngoja nikwambie mwanangu, hakuna dhambi yoyote ambayo chanzo chake sio tamaa. Kila aina ya dhambi unaijua chanzo chake ni tamaa. Mtu hajawa mwizi kama hajatamani vitu vya watu. Mtu hajawa mwizi kama hajatamani kuwa kama mwingine wakati wake haujafika. Na unajua kama Mungu hapendelei, basi subiri kwamba wakati wako utafika tu utafanana na yule. Lakini unatafuta namna shortcut kuiba kwa sababu ya nini? Ya kutamani. Unatamani vitu vya watu, kusubiri vya kwako Bwana akupe, huna hicho kifua. Yaani swala lolote la ushirikina, chanzo cha ushirikina, mpaka mtu anamfanyia mtu ushirikina, akamtafutia na madawa, amfanyeje, yani ni tamaa. Ni tamaa. Kwa nini yeye awe hivi? Kwa nini nisiwe mimi? Kwa nini mtoto wake awe hivi? Kwa nini nisiwe mimi? Kwa nini mume wake awe hivi? Kwa nini nisiwe mimi? Kwa nini mke wake awe hivi? Kwa nini nisiwe mimi? Mpaka anafanya maamuzi ya kwenda kufanya ushirikina. Ni kwa sababu ya tamaa. Wewe unataka uwe kama yule. Hawawagi hivyo kirahisi. Kuna mambo ameyafanya mbele za Mungu na Mungu akampa kibali cha kuwa hivyo.
Praise the name of the Lord. Kuna mahali ametembea katika mfumo wa kimungu akapokea hizo baraka. Sasa wewe unataka kufanyia ushirikina ili kwamba sasa wewe huyo Mungu aliyemwezesha akafika hapo alipo, unafikiri ni mdogo kiasi hicho kwamba utamfanyia ushirikina alafu amshushe? Toshalika rapo tokopa. Watafanyana ushirikina huko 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 wenyewe kwa wenyewe, lakini tunaomjua Mungu never and ever, hakuna cha ushirikina. Kama Mungu alishasema yes, there is nobody can say no. Hakuna atakayesema hapana. Yaani Mungu akishasema ta, hakuna kusema. Watakuchelewesha, watakukanyaga, watafanya hivi, lakini Mungu yeye anakuja na kuambia katika Yoeli 2:25 anasema nami nitarudisha miaka iliyoliwa, nitawarudishia miaka iliyoliwa, miaka iliyocheleweshwa kwenye maisha nitarudisha. Toshalika rapo tokopata. I will restore, nitarudisha vilivyoibiwa. Manake hata kama watakuwa wamekufanyia nini, wakakufanyia nini, wakakuchelewesha, siku ya Bwana itakapofika atarejesha. Atakapouona moyo wa toba, atakapouona moyo unyenyekevu, atarejesha. Si umemsikia hata hapa anasema hivi, nimeziona njia zake. Atakapoziona njia zako ziko sahihi, anasema nami nitamponya, nami nitamrejeshea vyake vilivyoibiwa, nami nitarudisha heshima yake, nami nitarudisha afya yake, nami nitarudisha uchumi wake nitakapoziona, atakapoona. Sasa mwanangu, kwa nini hutaki kujitahidi Mungu aone kitu cha tofauti? Miaka ile unayoishi iko nyuma ya ujinga na utoto na kutokumjua Mungu sawa sawa, bado unaishi maisha hayo mpaka leo. Kwa nini hauongezeki katika imani? Kwa nini ufiki mahali ukaona kabisa kwamba sasa huu ni ujinga? Wewe unaanza kutamani vya watu, si ujinga huo? Yeah? Hapana ugomvi wowote unaotokea kati ya kwenye familia. Hapana ugomvi wowote unaotokea. Yaani chanzo cha ugomvi ni tamaa tu. Tamaa tu. Tena kipindi kama hiki cha Krismasi ndio maugomvi kama yote. Lakini ukichunguza ni tamaa tu. Kuna mwingine anataka apewe hela akanunue manguo. Yaani ana masanduku ya manguo yamejaa. Mengine hajagusa hata mwaka mzima, lakini atagombana na mwenzake kwa sababu amenyimwa hela ya kununua manguo. Tamaa. Poshe kaparato. Tamaa tu. Haleluya. Unajua watoto mitaani hapa. Yaani mtoto ana manguo mpaka yote kama yote, lakini lazima avae nguo mpya. Kama hajavaa nguo mpya ni ugomvi. Tamaa. Yaani kila aina ya dhambi unayojua wewe chanzo chake ni tamaa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Madhambi mengi, madhambi mengi, madhambi ya usinzi, madhambi ya uasherati ni tamaa tu. Madhambi yote unayojua wewe, vijana wanapiga mapunyeto, mabinti wanajisaga, yani ni tamaa tu, tamaa. Ndio maana Mungu anasema yani nimeona uovu na wa kutamani, uovu wa kutamani. Unatamani vitu ambavyo taushili parato. Ukijaribu kuvifanyia mahesabu, ukijaribu kuangalia nini faida yake, unakuta unajimaliza mwenyewe. Unajimaliza mwenyewe. Wataalamu sasa hivi wamefanya utafiti. Wataalamu wa afya wamefanya utafiti, wamesema yani vijana wowote wa kuanzia miaka hii, yani wanaooa kuanzia sasa hivi wa miaka kuanzia 25, 30 kwenda mbele, hamna kitu. Hamna kitu. Ni watu wa kubembelezwa sana mpaka itokee kwamba sasa wewe ni mwanaume. Wamejiharibu kwa tamaa. Yani hivyo hivyo hata kwa mabinti. Hawana tena ile, yani ile kitu kuona kwamba niko na mume wangu ndani. Yeye ataona tu sifa ninaye mwanamume ndani, ananivalisha, ananilisha, anafanyaje. Lakini mambo mengine yani ni haoni. Alishajizoesha mambo mengine machafu ya kutamani. Praise the name of the Lord. Yani jisikie kuumia. Kwa sababu gani? Mungu anapoongea, alafu ameongea miaka nenda rudi, mpaka sasa hivi haya mambo kana ndio yanakuwa, yani kama ndio yanaongezeka.
Alijua Mungu kwamba mambo haya tamaa hizi. Sasa Mungu anasema hivi, yule atakayeishi maisha roho iliyotubu, roho iliyotubu. Yaani roho iliyotubu ni roho iliyosema hivi, yaani mimi kuanzia sasa hivi upumbavu huu, upumbavu huu na mimi basi, basi, basi. Na Mungu anaangalia kwenye moyo wako anakuta kweli umeamua, hata kama kuna changamoto hapo katikati, lakini ile basi bado haitoki mpaka unafikia mahali unakuwa sasa supernatural. Kile ulichokiamua kinakuwa hivyo hivyo. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Huwezi ukasema mimi naanza yani mimi najitoa kwa nguvu zangu zote, nitachapa kazi mpaka nihakikishe nimejenga. Ukafikiri utachapa kazi wiki moja alafu ukawa umejenga. Utachapa kazi hata miaka itaisha. Sasa usije ukasema kwamba sasa mbona nachelewa. Hivyo hivyo hata kwenye maisha ya kumtafuta Mungu na kufanya maamuzi ya kwamba Mungu wangu sasa hivi sitaki nimbabaishe. Unaweza ukasema leo kwa kumaanisha, kesho ukaona kama umefeli, lakini bado ukasema no, hata pamoja na shetani umenifelisha, na kesho sitakubali. Hivyo mpaka unafika mahali unajikuta you are very strong in faith. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani unakuwa imara katika imani, hakuna wa kukubabaisha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Anasema nimeziona njia zao, njia zake tu, sio zao, zake mtu mmoja, nami nitamuponya, nitamuongoza pia, nitamrudishia faraja zake yeye na hao wanaomlilia. Jina la Bwana libarikiwe. Inawezekana yani sasa ni mzazi, watoto walikuwa nalia, hela haionekani, unapopeleka wewe unajua wewe, yani hakuna nini, hamna, walikuwa nalia. Sasa Mungu anasema utakapoamua kuwa na moyo wa kutoba, utakapoamua kuachana na upumbavu na tamaa za kijinga, ndipo Mungu sasa atakapohakikisha kwamba anakurudishia faraja zako pamoja na waliokuwa wanakulilia. Zitarudi faraja. Watoto wataanza kuona wanapata mavazi kwa wakati wake, watakula vizuri kwa wakati wake, kwa sababu zile njia za tamaa za kipumbavu zimeshaondolewa na Mungu amesimama kukusaidia. Anasema nimeziona njia zako kwamba sasa umekuwa salama, nami sasa nakuponya. Haleluya, haleluya. Zaburi ya 121 mstari wa 5 na wa 7. 121 mstari wa 5 na wa 7. Tusomee hapo.
Neno la Mungu linasema, Zaburi ya 121 mstari wa 5 hadi wa 7. Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume.
Yes.
Jua halitakupiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako.
Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hii ni ahadi ya nani? Kwa nani? Ahadi ya Bwana kwa nani? Kwako wewe. Sema ahadi ya Bwana kwangu mimi. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani kwa ujasiri Mungu anasema Bwana ndiye mlinzi wako. Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume. Yaani toshele. Yaani wewe unatembea, maana yake unatembea na Bwana. Bwana amekushika. Amekushika mkono wako wa kuume. Maana yake akikushika mkono wa kuume, si utakuwa upande huu? Si ndio? Yaani wewe, yaani huyu Mungu aliyesimama mbele yako anakuwa ni uvuli. Yaani kama ni jua linawaka, wewe huoni jua, maana yake umefunikwa na kimvuli. Kama kuna shida yoyote unayejisikia, yani huwezi, kwa sababu Bwana ni uvuli wako. Tunanielewa? Alafu anakuambia jua halitokupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote. Atakulinda na mabaya yote. Atakulinda nafsi yako na mabaya yote. Hebu nikwambie, are you creditify? Yaani wewe unazo credit za kukufanya wewe uweze kupokea hii ahadi ya Mungu kwa asilimia zote.
Usiseme tu amina. Ache Mungu akusaidie kusema amina. Jina Bwana libarikiwe sana. Kwa sababu mpaka uwe na hiyo credit, mpaka uwe na hiyo sifa, mpaka uwe na hiyo haki ya kwamba Bwana ni uvuli mkono wako yani Bwana atakuwa ni uvuli, Bwana atakuwa ni msaada, Bwana atakuwa ni kimbilio, Bwana atakuwa ni ngome yako, Bwana atapigana na maadui zako, Bwana hatakubali mtu akuguse wewe. Lazima uhakikishe unazo sifa. Bwana Yesu asifiwe. Na sifa nazo kuambia mwanangu, achana na uovu wa tamaa. Achana na uovu wa tamaa. Kitu ambacho hakijakufikia kwa wakati husika, subiri Mungu, tafute Mungu kwa nguvu zako zote, ili kwamba sasa Mungu akutokee, ili kwamba sasa Mungu akurudishie. Manake alikunyang'anya. Si kwamba huko hivyo kuna ni bahati mbaya. Kuna vitu ambavyo wewe ulikuwa unavifanya huko nyuma, alafu Mungu akavifuta, akafuta haki zako. Mungu akakuondolea haki zako. Na hata kama sio Mungu basi shetani akachukua, kwa sababu huna ulinzi. Mungu amegeukia pembeni, hakuangalii. Hakuangalii kabisa. Kwa sababu yeye anaangalia watu wanyenyekevu, watu wenye moyo uliopondeka. Mungu amegeukia huko, hakuangalii. Shetani anakuja anachukua afya yako. Shetani anakuja anapiga uchumi wako. Shetani anakuja anapiga amani ya ndoa yako. Shetani anakuja anapiga amani ya familia yako. Shetani anakuja anafanya hayo anaweza kuyafanya. Lakini Mungu anasema utakapojua kwamba ulichokuwa unakifanya sio sahihi, ukamrudia kwa moyo wako wote, Bwana anarejesha. Akisharejesha ndo anakuwa ni kimbilio lako na ni msaada wako, ndo anakuwa ni nguvu yako, ndo atakushika kwa mkono wake wa kuume, ndo atatembea pamoja na wewe, ndo atahakikisha kwamba kila silaha itakayoinuka juu yako haitofanikiwa. Sio tu hivi, sio kwamba tunapakana mafuta kwa chupa, kwa mgongo wa chupa, kwamba kwa sababu umeokoka basi it's okay, Mungu atafanya hayo. No, lazima utembee katika mfumo, lazima utembee katika maagizo yake. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Nikwambie kuna watu hata hawajaokoka huko wanafanya vizuri kuliko wewe. Wanafanya vizuri kuliko wewe. Lakini bahati mbaya sana ndio wanakosa hizi ahadi, kwa sababu hizi ahadi ni za mtu yule ambaye tayari ameitwa kwa jina lake. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Anakuambia Bwana atakulinda na mabaya yote. Mabaya mangapi anakushika? Mabaya mangapi anakukuta? What's wrong with you na Mungu wako? Una tatizo gani wewe na Mungu wako? Mpaka hayo mabaya yote ambayo unayajua yanakukuta. Tunataka tushuhudie kila siku shuhuda kama huyu mama hapa alikuwa gongwe, sijui angekuwa kiwete saizi, sijui angekuwa ameshakufa. Ndio shuhuda tunazotaka, maana Bwana amesimama upande wake. Kristo cheka choko parakata. Hizo ndio shuhuda tunataka tukuni. Yaani una shuhuda hizo ndio tunataka. Kwa sababu manake inakupa kabisa assurance kwamba Mungu alikuwa upande wako. Kinyume cha hapo ungeshaondoka. Haleluya. Haleluya. Hivyo wamekuja wamevunja nyumba, wanataka waibe, wamepigwa upofu, unakuta nyumba imevunjwa, hawajachukua hata sindano. Huo ndio ushuhuda kwamba Mungu yuko upande wako. Haleluya. Haleluya. Unasikia kabisa kwenye mabati usiku papa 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 manini manini yani wachawi wanatembea kwa, yani wewe unaamka uko safi kabisa, una amani. Ndio tunajua kwamba wewe Bwana uko upande wako. Silaha zilizoinuka usiku yeye alizipiga. Haleluya. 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 Bwana asema hivi 66:1, 66 Isaya 1-2. Bwana asema hivi, mbingu ni kiti changu cha enzi na dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu. Mtanijengea nyumba ya namna gani? Na mahali pangu ni pa kupumzika ni mahali gani? Maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, Na hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia. Mtu huyu ndiye nitakayemwangalia. Mtu aliye mnyonge, mtu mwenye roho iliyopondeka, atetemeka asikiapo neno langu, huyo tu ndio nitakayemwangalia. Hata anipe sadaka, hata anijengee nini, hata kwanza atanijengea nini? Matofali unayokwenda kuchukua ni ya kwangu, miti unayokwenda kukata ya kwangu, pesa uliyokuwa ni ya kwangu. Wewe utanijengea na hela yako, wewe una hela yako. Mimi nataka moyo uliopondeka, nataka moyo ulioshuka, nataka mtu anayetetemeka anaposema simameni tuombe rehema. Kuna mtu katikati yetu amechafua hali ya hewa. Unalia hata kwa niaba huyo mtu. Wewe uko salama, lakini unalia hata kwa niaba huyo mwingine. Naweza Bwana.
Unaishi
Yes, Lord.
Mungu unaishi, mkono wako ni mkuu sana.
Osheli.
Mungu unaishi, mkono wako ni mkuu sana. Mungu
Osheli. Tosheli.
unaishi, Mungu unaishi, Mungu unaishi, Mungu unaishi, Mungu unaishi, mkono wako
Tosheli. Tokashekete karapata karabo. Rashakata karaboro Sheli molikata shalao. Fada sholika poroka. Kalishelika lama. Yes.
ni mkuu sana.
Inua mikono yako juu, nenda mbele za Bwana, mwambie Baba.
Haleluya, asante Baba.
Mwambie Baba, niko mbele zako, mimi ni mtoto wako na nijua.
Yes, yes,
Damu yako ilimwagika kwa ajili yangu.
yes, yes,
Ulinipenda upeo, ulinipenda sikufanya chochote.
yes, yes,
Lakini Mungu wewe uliniona kuwa ninakufaa. Leo Bwana majeshi, naomba nipatane na wewe katika maeneo yote.
yes,
Naomba Mungu niwezeshe. Mwambie Bwana, naomba Mungu niwezeshe. Tosha lika rika porokota kapo.
Ori,
Mwambie Bwana akusaidie, mwambie Bwana akushike, mwambie Bwana akuwezeshe kuyaishi maisha yale ambayo Mungu anapenda, ili kwamba aweze kuachilia baraka zake, ili kwamba aweze kuachilia uzima wake, ili kwamba aweze kuachilia afya yake, ili kwamba aweze kuachilia uchumi kwako.
wewe Mungu,
Tosha lika raka toko parakata rishekerika posoria patakato rakashekalila limorika takapo.
ni wewe peke yako, wewe Yesu, ni wewe Bwana, rikarabo, ni wewe Baba, ni wewe Mungu, ni wewe Mungu wetu, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu.
Every curse, every curse, ancestral curse, witchcraft curse, in the mighty name of Jesus, be broken, be broken now, be scattered, be scattered now. Chokoto karapasakatorobos. Every demonic power, ancestral spirit, itosholika limarika takapoto, be broken right now.
Kataa, kataa leo, kataa kwa jina la Yesu, kataa kwa jina la Yesu. Toshalika parakataka porokotos poroshokotoko parakataus. Kataa kwa jina la Yesu. Birisheketoraba zakaraus. Roho za kurithi, roho za kurithi toka kwa mababu na mabibi zinazokutia tamaa mbaya, uovu wa tamaa, wizi, uchawi, usengenyaji, chuki, wivu, uchoyo, kwa jina la Yesu be broken. Toshalika paraba, waambie toweka kuanzia sasa. Katika tekeshokota karabosokoto rashekeria baba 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 shalimolika parakatos karaboroko parakatos shelimalika patatite shekeli mala bosholi karaboso. Mwambie Mungu akusaidie mwanangu. Hauwezi pasipo Bwana, huwezi pasipo Mungu. Lia mbele za Mungu, lia mbele za Mungu. Mwambie Baba nisaidie, siwezi Baba, siwezi Baba. Mwambie, mwambie Baba, mwambie Baba siwezi, saidie Baba. Sitamani kuyafanya haya, lakini najikuta nimefanya. Baba nisaidie. Mwambie saidie, mwambie Bwana akusaidie. Toshalika lika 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 parokotos. In the name of Jesus, I declare and I declare supernatural faith in you in Jesus' mighty name. Supernatural faith. Wokovu na imani iliyo sahihi katika jina la Yesu. Potashi limalika porokota. Tantatite shekelalalolobos. Likashakala bolokorabasa. Risheketa kasheketa kateketa. Riposokora marakata kashili. Iria maraka shekere borikoribozokoba. Pantatekesheli kalikalaboso. Sikiliza, sikiliza, sikiliza mwanangu. Inawezekana kabisa wewe hujui, unafikiri ni mambo ya kawaida sana yanayokukuta, mpaka unajikuta unatamani umpendeze Mungu lakini unashindwa. Ngoja nikuambie mwanangu, ziko roho za kurithi, ziko roho za mizimu zinazokufuatilia, zimetoka kwenye ukoo, zimetoka kwenye kabila, zimetoka kwenye familia. Sasa kwa mamlaka zile ulizonazo, kwa jina la Yesu Kristo, kataa kuanzia leo roho zozote za kimizimu, roho zozote za kiukoo, roho zozote za kikabila zinazokufuatilia, kufanya uovu wa kitamaa wa aina yoyote, katika jina la Yesu. Nenda mbele za Bwana, kataa. Fanya maombi ya vita, fanya maombi ya vita. Toshala, usikae chini, fanya maombi ya vita. Usiname kwenye kiti, fanya maombi ya vita. Hiyo ni vita mwanangu, hiyo ni vita. Sio kubembeleza, usibembeleza hayo maroho. Yatakutesa, yatakutesa, yatakunyima haki zako, utakosa kilicho cha Mungu wako. Kataa roho za kuzimu, kataa roho za kuimiliziwa, kataa roho za mizimu, kataa roho za kurithi, kataa roho za makabila ya kikwenu. Makabila, kuna makabila yana tabia mbaya. Kataa hayo matabia. Toshele karaka vokotoko rasheketeke roko shekerebo pontatakataka. Tabia za kichawi kataa, tabia za ushirikina kataa, tabia za kuguyo kataa kwa jina la Yesu. Tabia zote zilizoko huko kwenye ukoo wako zikatae, zisikufuatilie kwa jina la Yesu. Parashakataka porokoto rishekataka parasheketurabazakata. Every satanic spirit, evil spirit, darkness power, I command them in the mighty name of Jesus. Be scattered right now. Be scattered right now. Be broken. Be broken by the fire of the Holy Spirit. Be broken by the fire of the blood of the Lamb. Be scattered. Be scattered. Toshala karago. Piga. Piga kwa kishindo. Piga. Piga kwa mkindo. Korataka porokoto. Piga kwa kishindo. Piga kwa ngurumo. Dhambi ya ukoo, dhambi ya ukoo, dhambi ya ukoo, dhambi ya kifamilia, dhambi za kurithi. Piga toshalalala borokoro patakata. Don't allow every darkness spirit to be upon you. Never agree. Never allow them. Don't allow them to be in your life. To be in your life. Toshalaka Fire! Fire them! By Holy Spirit, fire! Fire! By Holy Ghost, fire! Fire! Toshala kalaka poroko tokopo. Rimasaka yere keseketo. Never agree. Usikubali, usikubali, usikubali. Kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Oh, ya. Poto shakali kali lali bobo. Piga toshali malika barakato. Roho za mizimu rekaboto. Roho za kikabila rikabata. Roho za ubade ubarabato. Shata tetere masakapo. Piga. Shusha moto. Shusha moto wa Roho Mtakatifu juu ya maroho yanayokufuatilia. Piga kwa kishindo, piga kwa moto, piga kwa mawe ya barafu, piga. Toshalikalikalabarabo otashekera baba. Roho za umasikini, roho za umasikini, piga, piga kwa kishindo, piga, piga kwa ngurumo, piga. Shala poverty spirit, poverty spirit, be broken, be broken. Poverty, poverty spirit, be broken, be scattered. Toshala karakadokoroboto. Shala la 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 bobo. Shalaka shakale korobobo. Roho za kutokuolewa, roho za kutokuolewa na kuoa katika ukoo wenu, piga kwa kishindo, kataa kwa jina la Yesu, kataa kwa jina la Yesu, kataa kwa jina la Yesu. Torashakataka porokoto, kataa kwa jina la Yesu, zikatae. Toshalila libarakato, kataa kwa jina la Yesu, zikatae, piga. Be broken. Demonic power, be broken. Ancestral spirit, be broken. Witchcraft power, be broken. Be scattered right now. I pour fire on you. I pour fire on you. Fire of Holy Spirit, I pour it on you. Toshalalala borokoto. Shakanta tetereka porokoto. Piga mama, piga roho za kikwenu, piga roho za kikabila zinazofuatilia watoto wako, piga, piga, angamiza, piga, angamiza kwa kitunduria potokotoko parata. In the name of Jesus, every calamity spirit and manipulation be scattered right now, be scattered right now, be scattered, be scattered right now. Shekalala potoko rapatakate. Pere sheketa kotoko para. Usikubaliane na shetani kukunyanyasa mwanamke. Piga vita, piga vita, piga vita vya rohoni, piga vita vya rohoni. Posekete karababa. Toshala karabosokoto. Roho za kikabila za kuolewa na kuachika, roho za kikabila za ukoo za kuolewa na kuachika, ikatae hiyo roho kwenye familia yako, ikatae kwa jina la Yesu. Poshakatakaporoto, piga kwa kishindo, piga kwa ngurumo, ikatae. Toshalikalimoro kutofa, piga katika jina la Yesu. Roho ya ukoo ya kuoa na kuacha, roho ya ukoo ya kuoa na kuacha, piga kwa kishindo kwa jina la Yesu. Isifuatilie familia, isifuatilie familia, isifuatilie familia. Popote ulipo mwanamke, piga hiyo roho. Popote ulipo mwanaume, piga hiyo roho ya kikabila. Toshalila lila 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 lekesheketoko paraka shakarabu shanta tite limalika parakatos. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Kifungo cha ukoo cha umaskini, kifungo cha ukoo cha umaskini, kifungo cha ukoo cha umaskini, piga kwa kishindo, shusha moto wa Roho Mtakatifu katika hicho kifungo kwa jina la Yesu. Let them lose you, lose right now. I pour fire on you. Toshalikalikalaboroko. Yesu.
Bwana anasema imekuwa katika jina la Yesu. Bwana anasema imekuwa katika jina la Yesu.
Amen.
Yale yote uliyoyakataa katika familia yako na katika maisha yako yamekuwa katika jina la Yesu.
Amen.
Hapana tena roho za kiukoo, hapana tena roho za kikabila, hapana tena roho za kimizimu zitakazowafuatilia wewe pamoja na familia yako katika jina la Yesu. Tafute Mungu, nyenyekea kwa Mungu muda wote, uwe ni mtu wa toba. Hamna roho ya kigeni itakayokufuatilia katika jina la Yesu. Mungu aishe milele na akubariki na akupe wiki la kicheko kuanzia kesho, akupe wiki la kicheko na shangwe na shuhuda za baraka katika jina la Yesu.
Amen.
Hata kuwepo mwenye kupoteza, hata kuwepo mwenye kuibiwa, hata kuwepo mwenye kupata ajali, hata kuwepo mwenye kuonewa, hata kuwepo mwenye kuonewa katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili, katika jina la Yesu. Pokea. Pokea hilo katika jina la Yesu. Mungu akubariki. Mungu akubariki sana. Mungu akujaze kwa neema na baraka zote katika jina la Yesu. Amen.